Hello guys, watu wangu wa nguvu, leo nimewaleta kwa curtains. Tumesema watu wang'are msimu wa Christmas and I wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Pahali popote ulipo, enjoy your Christmas and take care. Yaani tuko hapa tunaonyesha curtains. Kama uko na nyumba yako na unataka nyumba yako ing'are, yani hauna namna, hujui utaanzia wapi, hujui utaenda kununua wapi. Yani the best quality material smart curtain yenye hata ukiweka nyumba unajivunia. Yani unafurahia nyumba yako, yani imeng'ara eh. Yani wengine wanashindwa nitatoa wapi, nitaenda wapi, nitaanzia wapi, but mnaziona ndio hizi. Yani curtain smart, smart, yani zinafanana, mnaziona eh? Smart. Ukiweka kama hizi kwa nyumba, si utajivunia tu wewe mwenyewe eh? Mnaziona eh? Ndio hizi zote hizi. Ukitaka hii, ukitaka hii, ukitaka hizi eh? Mimi mwenyewe ni kununua, nimenunua. Nakuja kuonyesha zangu zenye nimechukua. Eh? Nimeona wako na materials smart, yani wako na curtain smart, classic. Ikabidi niwaonyeshe pia kwa sababu mimi nilisema nikipata kitu smart na waonyesha pia eh? Yani the best quality material smart, material na shine, material yani hata ukiweka kwa nyumba yako unajivunia, yani unajivunia kanyumba kako ka smart. Yani hata mgeni akikuja wewe unafurahia nyumba iko smart. Unajua unaweza kuwa na nyumba smart sana lakini curtain yenyewe inakuangusha. Yani umeweka zile tu zile za bora uhai. Unaweka zile curtain za bora uhai. Mnasiona? Very cheap. Wanauza na bei ya chini na the best quality. Wanakutengeneza. Unajua hizi materials za curtains watu wengi hawajuangi. Unaweza ona curtain unasema ah, curtain ni curtain tu. But zingine ukichukua zinaanza kutoa mauzi, yani zinaanza kutoa toa manyoya, yani na umenunua hauna otherwise, sasa ushanunua na maybe umegongwa. Hawa ni watu genuine, hawawezi wakakugonga. Namba naiweka pale chini, ukihitaji curtain unakuja hii area eh. Tuko Eastleigh, tuko area ya Eastleigh, nitapin location hapo. Yani hiyo area, hii place na hii building nitapin kila kitu pale chini. Na namba ya simu nitaweka pale. Ni watu genuine. Nimenunua curtain hapa kwa muda na hata leo nimekujia curtain zangu. So nikaona niwaonyeshe hapa kidogo ndio at least kama unataka curtains usiende kuhangaika, usiende kusumbuka ati utatoa curtain wapi, utanunua wapi, utatoka wapi. Eh? Sasa ndio hizi mnasiona? Yani material smart, material smart, material original. Yani si kununua tu vitu, si kununua tu bora uhai ati bora ununue, bora ikuondokea. Hapana, weka kitu yenye itakupea service smart. Hii inaweza enda more than 10 to 20 years na haijatokana hata pali popote, iko tu smart. Material za curtains zinaweza zikakuchanganya, wacha niwaambie ukweli. Material za curtains zinaweza zikakuchanganya. Utapata zingine hata huko kwa barabara zinauzwa pesa, yani wanauza pesa kidogo eh. Ni sawa, hatujakataa, but quality ya material ina matter sana kuliko nini. Unasikianga cheap is very expensive. Yani unanunua leo inakaka inaharibika, unanunua ingine. Sasa heri kununua kitu smart, yani kitu unique, curtain yenye ina watu wengi, curtain yenye haiko common sana, yani ndio at least kitu yako ionekane ikiwa smart eh. Kujeni hizi zote hapa niwaonyeshe curtains zinatengenezewa hapa. Hapa ndio wanatengenezea, mnaziona zote eh? Ndio hizo. Ona venye ziko smart. Hizi curtains ziko smart sana. Hata usishinde kung'ang'ana kuuliza sijui nini sijui nini. Mimi nimechagua hii. Haiko kama hii. Basi nakaribia hii ndio zile pale. So zangu nimeonelea tu niwaonyeshe kwa sababu this is the best quality ya curtain. Vitu smart. Vitu smart eh? Na nimenunua hapa kwa muda mrefu na sijai ni let down. Sasa nikaonelea ni vizuri pia niwaonyeshe wale wako willing kununua ama unashinda utaenda wapi kuanzia wapi. Nataka niwaonyeshe tu curtain smart. Wanatengenezea curtain sawa hapa, curtain smart, yani kitu original, kitu unique, kitu unajivunia. Hizi curtains ukitaka kujua ukweli, hata ukienda kwa nyumba mingi hautapata curtain kama hizi, kwa sababu hizi ni classic, ni unique. Kwa wengine zinafanana mingi sawa, siko huko mingi, siko mingi, but zile zinakuanga common ni zile ziko cheap, very cheap. Ile material yenye inakaa inaanza kutokana tokana, lakini hizi ni kitu smart, yani vitu original eh. Mnaziona hizi zote, especially hii. Ona hii. Hata texture yake yenye hata kugusa hivi itakwambia kitu smart, curtain smart.
Nyumba yako inang'ara, nyumba inakuwa smart. Unaweza kuwa uko na nyumba smart, nyumba umejenga, nyumba iko sawa kabisa, iko na kila kitu, but inakuangusha na njia moja tu, curtain peke yake inaweza fanya nyumba ionekane yani ni kama si nyumba smart, na iko smart. Curtain ziko hapo mingi, mnasiona wanatengenezea hapo. So kama unahitaji curtain, wewe piga simu, watakuelezea pahali penye wako, nitapini pia hapo. Yani ukuje mpaka hapa utengenezewe curtain zako. Hata ukiingia tu ukae hapa upeane order, unatengenezewa within 2 hours umetengenezewa curtain pair kama 15. Ni 2 hours ama ni 1 hour? Like yani haiteki muda, kwa sababu kama zangu nimetengenezewa na 30 minutes. Na nikaonelea ni vizuri nikipata kitu kizuri lazima nishare na nyinyi, kwa sababu nyinyi ni familia yangu, nawapenda sana. Nawatakia kila la heri popote mlipo, Christmas njema. Nataka kuwaonyesha kila kitu, zile vitu wako nazo. Kama unahitaji, yani kila kitu yenye unahitaji siko, hakuna kitu yenye haiko hapa. Unang'arisha nyumba, si una nini, unaona sasa unaweza ukanunua hizo curtains tena unaenda kujiangusha na vitu zingine kama hizi machupa, yani vitu ndogo ndogo. Yani wako na kila kitu, vitu zote wako nazo. Curtain holders mnaziona ndio hizi zote. Wako nazo hapa. Mna colors zote kulingana na ile curtain umechukua. Mnaziona ndio hizo zote hapa. Ndio hizo. So watu wangu wa nguvu, watu wangu nawapenda sana. Natakanga niwaonyeshe tu, nikienda nipate kitu kizuri, naonanga ni vizuri ni share na nyinyi ndio muone at least. Hebu ona hii curtain. Ona. Kama nyumba imepakwa rangi either ya white ama ya blue hii ya vijana hii, unaweza ukaweka hiyo curtain. Yaani siko smart. Yaani vitu huku ni unique, vitu smart. Ona hizi curtain. Yaani material classic, material smart. Ona? Hata una haja ya kwenda kung'ang'ana sana kusumbukana, unapiga tu simu. Unajua curtain si kama nguo. Unaona? Unapima tu kidogo, si kama nguo ati maybe itakuwa kubwa ama itakuwa ndogo. Unasiona ndio hizi. Zinakuwa tu smart, yani kitu smart, kitu unique, kitu yani kitu yenye haina watu wengi. Hebu cheki curtain suali. Hii ukiweka hata kwa nyumba si unajivunia wewe mwenyewe yake. Ona? Ona hiyo curtain. Aki jameni. Yaani siko zote, siko zote, zote, zote. Zote ziko. Kila kitu imewekwa kitu. Yaani wako tu na vitu smart, wacha niseme hivyo, na ndio maana mimi nimefurahia nikasema nikuje niwaonyeshe. Hebu ona hizi curtains. Mimi venye siko supu na material yake, texture yake iko yani the best quality. Unasiona? Ona? Usiende kung'ang'ana sana, unateseka kusumbuka, utaenda wapi, utasumbuka, yani utatoa wapi, utafanya nini, utazitoa wapi vitu smart. Unaweza kuwa umeweka curtains za nyumba but inakuangusha tu na wewe, eh? Hatutaki, tunataka ung'are, tunataka ung'are kila pahali, tunataka kila kitu ikuwe smart. Yani tujivunie tu, tulisema tujivunie na watu wang'are, eh? Nyumba sing'are, kila kitu ing'are. Yeah, hope umejionea. Namba nitaweka pale, msisahau kusupport. Yaani tumeamua tusapotiane. Pia mi nikasema nikipata kitu kizuri lazima niwaonyeshe. Labda kuna maifani hapo anashindwa atatoa curtain wapi, kuna maifani pale anashindwa atatoa kitu kingine wapi. So mi nimeamua nifanyange connection. Nikienda pahali nafanya connection, asini wewe kama hii kitu hujui utatoa wapi, unaipata hapo kwa urahisi, kwa sababu mi nakuwekea namba hapo ya mwenye duka, mtawasiliana na yeye. Yaani najaribu kufanya connection na kusaidia wengine, yani asili kama wewe uko pahali na hujui utatoa curtain wapi, inakuwa rahisi kupata. Kama huyu na yeye ako yani apati wateja online ama wateja hawako wengi, pia inakuwa rahisi kwake kupata mteja, njia yenye si ya kusumbukana sana. So watu wangu nasema asanteni sana, msisahau kusubscribe, kucomment na kushare na kulike na turn on hiyo notification, at least tuweze kuingia kwa 30K pale. Na watakia kila laheri kwa safari zenu Christmas, pahali popote mlipo, wenye wako Kenya, wenye hawayuko Kenya, pahali popote mlipo in the whole world, Mungu awaonekanie, Mungu awapiganie.
Mungu awabariki. Tukiingia mwaka mpya, tuingie na baraka za Mwenyezi Mungu, na msisahau kuomba. Watu wanasemanga yeye sijui nini. Tuweke Mungu mbele kwa biashara zetu, tuweke Mungu mbele kwa safari zetu, tuweke Mungu mbele kwa familia zetu popote walipo. Mungu ndiye anaweza akatupigania, Mungu ndiye anaweza akatuonekania. Tusikue yani watu wa masaibu masaibu asini, unapata pesa yako inaenda hivi, unapata pesa ikusaidii, unapata pesa iku. Sijasahau kuambia watu, we kama utoangi fungu la kumi, enda uanze kutoa, utaona tofauti. Kwa sababu vitu zingine si wenyewe tunajifunga, asini unaibia Mungu wako. Huu unatoa fungu la kumi. Hii inasaidianga sana kwa biashara yako. We kama uko na biashara yako unasema inaenda chini, inaenda chini, we chukua fungu la kumi 10%, enda kwa pasta wako, toa fungu la kumi. Hiyo itakusaidia, itainua biashara yako. Ni kama sasa umeweka insurance kwa Mungu. Ni kama sasa hiyo inakuwekea fence. Mungu anakuwekea fence as in ile pesa yenye uko nayo inawekewa fence, isikuwe yani pesa ya kutoka toka unashindwa nilikuwa na pesa imeisha. Imeendaje? Ni kwa sababu haijawekewa fence. Na ukiwekea fence we mwenyewe utaona zitaendelea kukuja na kukuja na kukuja na kukuja. Na hata sikikuwa mingi kuwe milionea, usisahau kutoa fungu la kumi. Fungu la kumi inasaidianga sana. Nasema asanteni sana watu wangu, nawapenda sana. Thank you.
Thank you pia. Imekata?
Imepause.
Imepause eh?
Imepause.
Ndio hiyo bado inaendelea. Hii screen ndio wenyewe.